Leo nimeona video moja ameposti Swae Lee, msanii wa Marekani. I think mtakuwa mnanikosoa. Unajua duniani kwa Marekani mziki unaofanya vizuri ni hip hop. I think ni worldwide, duniani kote hip hop inafanya vizuri sana. Hata wasanii wakubwa duniani ni wasanii wa hip hop. Ukiwataja wapo wengine ambao sio wa hip hop, lakini overall hip hop I think inafanya vizuri zaidi. Lakini kwa Afrika sio kama kwingine kule. Na hisi mziki ulioanza kufanya vizuri ulikuwa ni Bolingo zamani. Mimi mtakuwa mnanikosoa jamani. Mtakuwa mnanikosoa. Hii naiongea kwa kwamba tutengeneze kitu chetu sisi wa Tanzania. Tuwe na sound yetu. Tuwe na melody ya kwetu sisi ambayo hata wengine wale wataiga. Tutengeneze melody yetu. Tuwe na sound ya kwetu ya Bongo Flava ile. Ile Bongo Flava ya zamani. Nipe tano, yani zile Bongo Flava ile yenyewe ile. Za Lilamentali, yani zile Bongo Flava zile. Upande wa hip hop, upande vyovyote ile, lakini tuwe na sound ya kwetu. Bolingo ilifanya vizuri sana, ndio maana wasanii wa Kongo wakapenya Paris, Ufaransa, wapi mataifa ya Ulaya, Ubelgiji, wapi. Ilikuwa ni mziki ambao unafanya vizuri sana. Ndio naona wasanii wa Kongo kama kina Papa Wemba, kina Fally Ipupa, kina Awilo walifanya vizuri sana Ulaya. Ndio mziki ambao ulikuwa unaibeba Afrika. I think mtakuwa mnanikumbusha vitu vingine jamani. Kwa hiyo ule ndio mziki ambao ulikuwa unatubeba yani Afrika, yani Bolingo nini, wasanii ndio maana walikuwa wakubwa kuliko wasanii wote Afrika. Hawa walikuwa na wakubwa sana Ufaransa, sababu walikuwa wanazungumza Kifaransa. Kwa hiyo walifanya vizuri kwenye mataifa ambayo wanaongea Kifaransa. Wao kina Fally, lakini baadaye baada ya kufanya vizuri kule, ina maana wakaanza kuingia kwenye mataifa mengine pia ambayo wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo Bolingo ilianza kufanya vizuri. Baadaye ikachange kutoka kwenye Bolingo ikahamia kwenye Afrobeat. Afrobeat, huu muziki wa unaotengenezwa sana Nigeria. Kina P Square, kina Wizkid, kina Two Face, Two Baba wale, kina nani, kina Wizkid ndio sasa wamekuja, kina Burna Boy, kina Davido, kina nani. Huu muziki in general wa Nigeria ukawa unatengeneza ile kitu kinaitwa Afrobeats. Hata wasanii wengine wa Afrika Kusini na wapi wakawa wanaomba collab kwa wasanii wa Nigeria. Na wasanii wengine nje ya Nigeria wakawa wanaomba collab kwa wasanii wa Nigeria. So ndio muziki ambao unafanya vizuri. Na hata juzi juzi mpaka mwaka jana, miaka ya juzi, ndio Afrobeat ilikuwa inafanya vizuri sana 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 sana. Sasa hivi wasanii, nimeona video ya Swae Lee kutoka Marekani. Nimeona Chris Brown pia anavyocheza zile style za amapiano. Wasanii wengi sasa hivi wanacheza nyimbo za amapiano zile. Hata nimeona Jay-Z pia alikuwa anasikiliza, I think kuna ngoma moja ya amapiano. Tumeona Ronaldo pia anasikiliza ya Costa Titch amapiano ile. Ya amapiano. Tunaangalia ni namna gani mziki wa amapiano ulivyo penetrate. Umepenetrate, ndio biashara ya sasa hivi. No doubt. No doubt. Ndio biashara sasa hivi, ndio current muziki unaofanya vizuri. Kwa nini nazungumza kwamba tutengeneze sound yetu? You never know. Baada ya mapiano tukitengeneza sound yetu ndio sound ambayo ita trend zaidi, kwa sababu hivi vitu vinaenda kwa nyakati. Ilianza Bolingo, ikaja Afrobeats, nowadays ni amapiano. Tukiwa na sound ya kwetu, it means kwamba hata sisi tuna muda utafika hii sound ya Bongo Flava ita trend duniani. Hii sound ya Bongo Flava ambayo tunaizingatia nayo ita trend duniani, itafanya vizuri. Tusidate sana na hizi ya mapiano. Na hisi hata wa South Africa wao wanashangaa. Yaani amapiano zimepigwa kwenye mataifa mawili, South Africa na Tanzania, zinapigwa sana amapiano. Wa Nigeria wanafanya amapiano lakini hawako kwenye amapiano. Wamekomana Afrobeats. Angalia amapiano wanafanya vizuri, lakini ukiangalia wasanii wote wa Nigeria wakubwa wameshafanya amapiano, wamerudi kwenye mziki wao. Yaani wamefanya ngoma za mapiano kibiashara but wakarudi kwenye mziki wao. Lakini sisi tunataka kuufanya hii amapiano iwe kama mziki wetu. Tufanye hizi amapiano but tutengeneze sound yetu, turudi kwenye sound ya Tanzania ya Bongo Flava. Tukomae kwenye sound, tufanye kibiashara, it's okay, kwa sababu ni mziki ambao una trend duniani. Na ndio maana nitolee mfano video ya Swae Lee, anacheza zile mapiano, anacheza mapiano na nini, anasema ndo mziki unaofanya vizuri, lakini wao hawawezi kuja kutekwa na mapiano. Kama tunatengeneza melody na sound yetu, tukomae na sound ya Bongo Flava hii, tutengeneze sound yetu na sisi tutafanya mapiano na nyimbo na sound zingine za mziki, ladha zingine za Afrika zitakazo trend, but turudi kwenye melody yetu, turudi kwenye sound yetu.
Nimeona hata Madee anajaribu kushangaa baada ya kumuona Fid Q ambao tunaamini ni wasanii ambao hawapelekwagi na upepo, ameingia kwenye amapiano kwa sababu hata Chino amethibitisha kwamba yuko na kolabo na Fid Q. Sio kitu kibaya. Tufanye hizi nyimbo za kibiashara, lakini turudi kwenye misingi yetu. Tusitekwe sana. Na naomba nitolee hata mfano mmoja. Kiukweli nisiongee kwa ubaya, wanasemaga mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Msanii kama Harmonize ni msanii anayefanya vizuri sana sasa hivi, lakini Harmonize hajatoa ngoma ya mapiano muda sana. Mara ya mwisho Harmonize kutoa ngoma ya mapiano I think ni Teacher Konde, mwaka mmoja umepita mpaka sasa hivi. Sasa kweli tukubaliane, amapiano ni mziki wa kibiashara, lakini Harmonize hajatoa mapiano muda. Je, nyimbo za amapiano nyimbo za Harmonize zinachezwa hazichezwi? Kiukweli nisiongee kwa ubaya kwa kumuonea mtu au nini. Harmonize hajatoa ngoma za amapiano muda sana. Hajafanya amapiano kitambo sana. Lakini ukiangalia nyimbo zake zinapigwa, zina trend vizuri tu na sio za amapiano. Sasa yeye haamini kwenye amapiano, yeye haamini kwenye biashara. Ndio maana nimesema nyimbo za amapiano sio tu kwamba zinapendwa, bali hata sisi tukikomaa na mziki wetu watu wataupenda. Cha msingi ni melody. Fanya melody kali. Harmonize zile ameloa, sijui nini nini zile Sing Again, zote sio ngoma ambazo ziko kwenye mahadhi ya mapiano. Lakini ukiangalia ni ngoma ambazo ndo zinafanya vizuri sana, lakini hazipo kwenye mapiano. Tusiwaaminishe pia mashabiki kwamba nyimbo ya mapiano ndo nyimbo pendwa kwa sasa hivi. Sio kweli. Harmonize amefanya mapiano mbili tatu, akarudi kwenye njia kuu, akarudi kwenye misingi, kwenye saundi ya Bongo Flava, na mziki wake unafanya vizuri sana. Na wasanii wengi nimeshangaa pia Alikiba amesema anaingia kwenye, anatoa ngoma ya mapiano. Lakini sio kitu kibaya. Atoe ngoma ya mapiano lakini turudi kwenye msingi wa mziki wetu. Alikiba mimi sina doubt, no doubt. Kwa sababu atatoa ngoma ya mapiano lakini yule ataimba Bongo Flava yenyewe. Kwa hiyo hata wasanii wengine kina Mario kina nani, tufanye hizo mapiano za kibiashara lakini turudi kwenye mziki wetu ambao ndo unatambulisha sound yetu. Leo hii Grammy wametangaza, wameweka Bongo Flava kwenye moja ya vipengele ambavyo vipo kwenye tuzo za Grammy. Wewe unahisi wataenda kuchukua ngoma ambayo imeimbwa kwa mahadhi ya misingi ya mapiano? Lazima watatoa wimbo, watachukua wimbo ambao umeimbwa kibongo Flava, Bongo Flava. Nyimbo za mapiano haziwezi kuchukuliwa. Kwa hiyo pia sisi hawawezi kuchukua ngoma ya mapiano kutoka Tanzania na wakati kuna mapiano kutoka South. Unaelewa? Na kule kipengele cha mapiano kipo. Kwa hiyo kipengele cha mapiano kipo, kimewekwa cha wa South Africa kwa sababu ndo nature yao, ndo asili yao. Hawawezi kuweka kipengele cha mapiano kinatoka South Africa alafu msanii wa mapiano aweke kutoka Tanzania. Hiyo haipo. Wataweka kipengele cha Bongo Flava, na kipengele cha Bongo Flava wataweka ngoma ambazo zimeimbwa kwa mahadhi ya Bongo Flava. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tufanye hizi amapiano kibiashara, lakini katika ngoma tano amapiano hiyo moja, zile zingine za Bongo Flava. Hiyo ndio tutajenga na kukuza saundi yetu. Hao wenzetu saundi zao zishaenda, tutengeneze saundi yetu na sisi ije iwe kubwa. Kwa hiyo wasanii tukomee sana kwenye hili. Kama nimetolea mfano, ilianza Bolingo ka trend sana, Afrobeat ka trend sana, nowadays ni amapiano. Kwa hiyo hivi vitu vinaenda kwa nyakati. Tusiamini amapiano basi ndio itaenda muda wote, itaisha. Ikiisha, kama hatukuitengeneza vizuri saundi yetu, ina maana saundi yetu pia tutaanza tena upya kuitengeneza. Wakati tunaanza upya kuitengeneza, kuna watu saundi yao itakuwa kubwa, inaanza kutrendi. Kwa hiyo sisi tunaiga tena ile. Kwa tutakuwa ni watu wa kuiga, halafu saundi yetu imetulia pale. Kwa hiyo tufanye hiki, lakini tukomee pia na saundi yetu ya Bongo Flava. Tutengeneze saundi yetu na wao waje watuige. Miaka ya nyuma muziki wetu ulikuwa unafanya vizuri sana, wasanii wa Nigeria walikuwa wanakuja kutuomba show, kutuomba collab na nini. Lakini sasa hivi tumeiga sana. Wanaona kama hatuna kitu kipya. Ni kweli kabisa hatuna kitu kipya. Kwa tutengeneze cha kwetu ambacho hata wao pia wasanii wengine wa South Africa wataomba collab kwetu kwa sababu tuna kitu chetu kipya. Hiyo tuachie nyie pia mashabiki mtolee maoni kuhusiana na hicho. Mimi ni Elmando Pablito Escobar, nyuma ya kamera ni Samir. Tukutane siku ya Ijumaa.